Waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu, wametumikishwa kwenye mambo ambayo hawataki binafsi kuendelea kuyatumikia. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema kwamba lile ninalolipenda silitendi, lakini lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Yamkini kuna watu ambao wamekuwa wakijiuliza hili swali ya kwamba kuna mambo ambayo wamekuwa wakiyatenda ambayo hawayapendi. Yamkini umekuwa uchawi unatumikishwa kwenye uchawi kwa muda mrefu, unawanga usiku wa manane kwenye majumba ya watu, lakini umekuwa haupendi kuanga, lakini kwa sababu ndani yako kuna kitu kisichokuwa cha kawaida, umekuwa ukitembea kwenye hilo eneo. Yamkini ni binti, umekuwa ukitembea na mabwana wa watu, umekuwa ukiharibu ndoa za watu. Yamkini ni mama, umekuwa ukiharibu maisha ya watu wengine. Ni kwa sababu kuna kitu kinakutumikisha. Lile unalolipenda haulitendi, lakini lile usilolipenda ndilo unalolitenda. Biblia inasema ya kwamba si wewe, ni kwa sababu ya ile dhambi inayokaa ndani yako, kwa sababu dhambi inapokuwa ndani ya maisha ya mtu inamfanya mtu anakuwa mtumwa. Na Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa ibilisi, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unapotenda mambo ya uchawi, maanake wewe unakuwa ni mtumwa wa uchawi. Unapokuwa unafanya uzinzi, maanake wewe ni mtumwa wa uzinzi. Unapokuwa ukiwanga, maanake wewe unakuwa ni mtumwa wa uwangazi. Ni kwa sababu ya ile dhambi inayokaa ndani yako. Nasikiliza nikwambie, mtu wa Usangi, dhambi inapokaa ndani ya mtu haiangalii cheo ulicho nacho, haiangalii heshima ulionayo, haiangalii uzuri ulionao, haiangalii mali ulizonazo, haiangalii umasikini ulionao. Dhambi haichagui inapoingia ndani ya mtu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna ugonjwa mbaya kuliko ugonjwa wote ule ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna ugonjwa mbaya sana ni ugonjwa unaoitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni ugonjwa mbaya sana ambao hauondolewi kwa kukanyaga mafuta, ambao hauondolewi kwa kupata chumvi ya upako, ambao hauondolewi kwa maji ya baraka au kwa kitu chochote kile. Dhambi haiondolewi kwa kujitahidi kwa matendo ya mwili. Dhambi haiondolewi kwa kufanya matendo mema. Dhambi haiondolewi kwa kwenda kanisani kila siku, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakienda kanisani kila itwapo leo na wamekuwa ni watoaji wazuri kanisani, ni washirika wazuri sana kanisani kwao au mahali wanapoabudu. Yamkini hata wengine ni viongozi wa kanisa, ni wazee wa kanisa kabisa, lakini dhambi imekuwa haichagui, wamekuwa wakitumikishwa na dhambi. Ni kwa sababu dhambi haiogopi cheo wala nafasi ulionayo. Njia rahisi ya kutoka kwenye dhambi ni kumkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaporuhusu Yesu Kristo kuingia kwenye maisha yako, huyo ndiye pekee ambaye anaweza akaikomesha dhambi ulionayo. Anaweza akakutoa mahali ambapo umekwama kwa muda mrefu. Huyo peke yake ndiye ambaye anaweza akakusaidia, mtu wa Usangi. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu hapendi mwanadamu yoyote yule aweze kupotea. Ndio maana nakuletea hizi habari. Hataki uende kanisani alafu mwisho wa siku upate hasara, uje uende utupe jehanamu kwa sababu haukuwa una Yesu ndani yako. Sikiliza nikwambie, njia rahisi ya kutoka kwenye dhambi peke yake ni kumkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu kuna watu ambao wametumikishwa na ulevi, wanaingia kanisani kila siku nenda rudi, wanaingia kanisani nenda rudi kila siku, lakini bado ni wavutaji wa tumbaku, bado ni wavutaji wa sigara. Ni kwa sababu Yesu hana nafasi kwenye maisha yao. Lakini sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, natamani jioni ya leo Mungu akabadilishe maisha yako, Mungu akakutoe mahali ulipo, Mungu akayageuze maisha yako. Yule ambaye aliyegeuza maisha yetu akageuze na maisha yako, aliyebadilisha hatima zetu kutoka watu tusioeleweka.
Na kutufanya kuwa ni watu wa maana, aende akabadilishe maisha yako jioni ya leo. Huyo ndiye ambaye tunatamani jioni ya leo uweze kumpokea mtu wa Mungu, uweze kumpokea mtu wa Usangi, uweze kuwa pamoja naye hata tunapoondoka, watu wa Mungu, ubaki pamoja na Yesu, kwa sababu haitakusaidia peke yake. Kila siku naombewa hapa, lakini Yesu ana nafasi kwenye moyo wako. Bado hujamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tukiondoka tatizo linarudi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuwa Yesu hana nafasi. Na Biblia inasema kwamba pepo mchafu anapomtoka mtu, Biblia inasema kwamba huenda mahali pasipo na maji. Biblia inasema kwamba kisha huenda kuwachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye. Halafu anasema baadaye wakarudi kwa yule mtu. Biblia inasema kwamba hali ya yule mtu itakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzoni, kwa sababu hauna Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake lile tatizo bado litarudi tena pale pale, kwa sababu bado haujaondoa mzizi ule ambao unaofanya tatizo liendelee kuishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.